We've seen the Chinese invasion. We've seen now the US is coming in. I would call it second colonization. So what is for us as profession? It means as a businesswoman, as a professional lady, I'm facing competition with somebody who is not paying tax, who is not going to grow our economy, who is going to develop his country, and I'm supposed to compete with that person. So where are we heading? And if we as professionals do not come and tell Kenyans what we say in Kikuyu, Tigotheke, it's not a laughing matter, things are bad as it is, then who will rescue us? If we've gone to school, we've been educated, and we are still taking our kids to school, who will be there to rescue us? I think it's the time we say, we, the professional people, are going to join the Sufuria movement so that we ensure our kids and the future generation and even ourselves, we can put food on the table. Our sufuria empty, we need to feed our families. Time has come. If we don't start for our professional people, if we don't say enough is enough and fight for our rights, nobody will come and fight for it. So we are uniting with the Sufuria movement because our kids have no food. Shukuru itire na irio.
Tumeshikana, tumeungana after kuona yale mambo ambayo hii serikali ambayo ni bandia inafanya. After tumeona wameanza kuvamia ma properties za wenyewe, wameanza kuvamia masomo, wameanza kuvamia mabei zote za unga, za sukari, za majani, za mafuta zote. So tumeangalia tukaona ya kwamba hakuna kiongozi hata mmoja kutoka Mount Kenya region ambaye ana ile maneno kutoka kwa wananchi. Sasa tumeungana, tumesema ya kwamba tutakuwa na alternative leadership na tutakuwa na viongozi ambao wanaongea kuhusu wale watu wako mashinani, wale ambao hawalipi mshahara, lakini kama every area tutakuwa na shadow member of parliament, shadow member of county assembly, shadow senator na shadow governor, ndio tuweze kuangalia maneno ya Wanjiku na maneno ya wananchi wetu kutoka kule Mlima Kenya. Sasa hapa vile tulipo hapa, tuko na viongozi kutoka kona zote, kaunti zote za Mlima Kenya ambao watasukuma ile ujumbe kupeleka kule nyumbani, na tutazunguka kaunti zote zetu. Manake tumegundua ya kwamba tulichukiwa sisi kama Wakikuyu, sisi kama community, na sisi tukakuwa ni kama tumejiweka kando, tukanunua kauoga kidogo. Sasa tunataka kuambia watu wetu kule nyumbani ya kwamba kila mtu mahali alipo ajue kama yule mbunge wako haongei kuhusu maisha yako, haongei kuhusu njaa, haongei kuhusu malipo ya shule na kila kitu. Hapa uangalie ni nani kwa nyuso zile ziko hapa, ujue huyo ndio mbunge wako wa huko na huyo ndio MCA wako wa huko. Wale ambao tulichagua wakaenda kufanya kazi za kununuliwa, tunataka kuwaambia ya kwamba hatutawaambia warudi, wakae tu huko walinunuliwa. Bibi akiolewa anakaa kwenye aliolewa. Sisi tutapeana leadership na tutaongea maneno ya wananchi wetu.
To each and every Kenyan of goodwill, let's spread peace. Let's fight for what is right for our Kenyans. And I know there's a Kikuyu in Eldoret, there's a Kikuyu in Nyanza, there's a Kikuyu in Rift Valley who have a business. The act that we saw last week of some people coming to our former head of state land and making them theirs is a shame. So it means if I'm a Kikuyu who have a land in Kisumu, one day those guys will come for me. This meeting was meeting of bringing us together and recognizing that our kingpin of Mount Kenya is none other than His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta.
Ungana na wakatengeneza muungano ambao wanauita Mount Kenya Young Leaders, na kazi yao ni kuhakikisha kwamba kila sehemu ambayo inawakilishwa na either MP, MCA, senator, magavana iko na mwakilishi ambaye anagojea uchaguzi ukuje. Ni kwa sababu wale ambao wengi walichaguliwa katika mlengo wa hawa wa jamaa ambao wameanza kuvamia mashamba yenyewe, wamevamia biashara zetu, wamevamia elimu, wamevamia mambo ya hospitali, na kila tunapowaona tunaona njaa na janga la njaa. Kwa hivyo sasa wao wenyewe wameamua kwa kauli moja ya kwamba watahakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya hii kutakuwa na shadow leader ambaye atakuwa akiongea kwa niaba ya wale wengi. Na pia wamekubaliana ya kwamba Hii mambo ya kusema kwamba walikuwa wanauziwa uoga sio uoga, ni kwamba Mount Kenya kumeuzwa uongo na muuzaji wa uongo nambari moja ni William Ruto na wakati wake, kwa sababu sasa wamemuona wakati wake umeonekana ya kwamba umefika mwisho. We received bullets. Zile bullets zilipigwa kwa Raila, magari zetu pia tulikuwa tunapata zile those live bullets. So there was certainly a very evil scheme that has been worked out. By the grace of God, we are all alive and we will be there on Monday. Huyo ni mtu atakani kuwa kwa ofisi. Mali ya watu inaweza vamiwa na vipi, alafu haonekani until 24 hours later na anakuja kutupa mdomo. It's a shame to this country. For the longest time we've been allowed. Hatujaona commissioner ama Inspector General wa police ambaye anaruhusu watu waibe mali ya wenyewe, kondoo na inachinjwa kwa barabara na hakuna askari ambaye anaonekana. He has no business becoming in front of us on a national television. He's an embarrassment not just to that office but to the Kenyan community as a whole. The whole country, the whole world cannot believe that a country which has a security can witness such a thing. He withdrew police officers from the police post that was within that farm to ensure that that invasion happened. But we can see that was invasion through the police side. We have invasion through the manufacturing side, business side, education, health. We've been invaded from all sides. This is wrong. These young people from Mount Kenya have also agreed that the Maandamano have everything to do with them, and they will be joining when they can, but they are also going to organize those maandamanos in their own way, in their areas, so that we are also seen to be part of this country. Hakuna sehemu ambayo inapata shida kuliko ile ingine. Sisi wote ni Wakenya, and we must be very careful on the foreign investors that we bring into the country. Other than all the other president we have had who insisted on a 30% equity from foreign investors. It is very dangerous. That is a very dangerous trend that is.
Nĩguo mwaki na ndũngĩaga.
Ũngĩnyoneire harĩa rĩu tondũ rĩu ndĩramũrĩka arĩa maroka. Nĩoka. Ya bike kuja na hiyo mic. Bike.